Sio hela ndogo kwenye miradi ya maendeleo kama ingepelekwa. Sasa nadhani tuna maamuzi kabisa kama bunge, sheria inaturuhusu kuchukua maamuzi kuielekeza serikali, na msipotusikiliza basi tuchukue maamuzi kwenu wenzetu ambao tumewatuma, mmechaguliwa kwenda kutuwakilisha huko kwenye serikali. Kwa kweli pesa zinaibiwa mno. Yaani unafika mahala, mimi elimu yangu ni ndogo, najiuliza hivi definition ya shule ni wizi au ni kitu gani? Maana mnatusumbua wezi wasomi. Ukikutana naye supermarket amejaza machupa ya pombe ya gharama, anakwambia how much, hurry up, hurry up, give me bill. Kumbe hela zetu hizo hizo. Yaani mimi najiuliza jamani, utafika mahala tutakata tamaa hata kusomesha watoto kama definition ya elimu ni wizi. Bora tukafundisha watoto wetu wajitegemee kwa kulima. Namna hii hatuwezi kufika, lazima tufike mahala tuhurumie taifa, kwa sababu hebu mwangalieni rais anavyohangaika. Kila siku tunaona mama watu anahangaika na hela zinakuja. Na nyinyi mawaziri, unajua ukiuliza mbunge humu ndani, hakuna mbunge hawaripotii wizi kwenye halmashauri zetu. Nimemsikiliza Simbachawene, tunawaambia kila siku, mnaandika kwenye vidari. Kama unanisikiliza ukitoka unakachana ka karatasi unakaacha hapo hapo. Sasa matokeo yako unakuja kutuambia tunawaeleza kila siku wizi wote unaofanyika kwenye halmashauri. Mchakato unaanza TAKUKURU, timu uchunguzi, mwaka unaisha CAG tumepigwa bilioni 6. Nimezungumza huku, mimi nilikuwa na mkurugenzi wangu mpaka nimelia toka waziri akiwa Bashungwa. Nimemsema hadharani na document, chukua mwizi huyu. Katolewa kwangu kapelekwa Misenyi. Katoka Ilemela kapiga 11 kwenye laki. Katolewa Ilemela kaletwa kwangu kapiga bilioni 3. Katoka kwangu yuko Misenyi, mwakani tunaye laki tena. Sasa haya mambo gani? Safari tunyamaze tuachie. Yaani definition ya shule, mimi nataka mniambie nyewe wasomi. Definition ya shule mnafundishwa kutusaidia ambao hatukupata elimu au kutuibia. Manake tunajiuliza kitu kidogo. Wafanyabiashara ukikosea tu kakosa kadogo. TRA hao. Sasa ukikosea kidogo TRA hao, funga akaunti, chukua hela. Nyinyi mnaotuibia matrilioni, kwa nini mko nje? Kwa nini mko nje? Na mimi sitaki kwenda hata mbali kusema kunyonga, kwa sababu kunyonga hatutajua kwa Mungu anapata adhabu gani, anaweza kusamehewa. Tufungue gereza, tuna mashamba makubwa ya Naruko. Fungua gereza, peleka gereza la kilimo, walime mpaka warudishe zile bili.